Mungu afanye kitu ndani yako, wewe ufanye nje. Nikimaanisha nini? Kuna watu, nisamehe, lakini naomba nitumie huu mfano. Naomba nitumie huu mfano. Unaniruhusu? Kuna wadada wengi waliokuwa waaminifu makanisani, makanisa ya kiroho, mpaka leo wana miaka 42 na 3 na 4 hawajaolewa, kwa kusema walikuwa wamejitunza. Hapana, walikuwa hawatumii akili. Yaani, mnaona mnavyoniangalia. Anayeolewa sio malaika Mikaeli, ni wewe. Anayeoa sio malaika Gabrieli, kwamba atawekewa neno la Mungu ndani yake anaenda kulitekeleza. Mungu hafanyi kazi na sisi hivyo. Sisi ni watoto wake. Ukiona umechukua muda mrefu hujaolewa, ni wewe hujataka kuolewa. Ukiona umechukua muda mrefu hujaolewa, ni wewe una tabia mbaya ambayo inawashinda wanaume wa kukuoa. Ukiona hujaolewa, ni wewe labda una maisha ya matawi ya juu, hawa si wa matawi ya chini wanashindwa kukufikia. Jishushe matawi, uje kwenye tawi la kuolewa, utaolewa, rudi kwenye tawi lako la juu. Nilipochumbia, nilipomfuata mke wangu akiwa tu ni mpendwa katika Bwana, msichana anayempenda Mungu, nilipomuona, maneno tuliyoongea, nilimwambia ninakupenda. Yaani sikuweka kionjo chochote cha kiroho. Huyu hapa muulizeni. Hizi lugha za kilokole ndio zinazotuletea shida. Kwa sababu kwa kuzisema sema hivyo tunadhani ndio nini? Bwana yupo. Hapana, Bwana yupo tu. Hata ukiongea natural language, Bwana yupo. Mtu anayempenda Mungu akienda kutongoza msichana amuoe, huwa anaongea ukweli, hadanganyi. Sawa? Hadanganyi. Lakini mnaniangalia wanasema kwani hayo yote sasa lazima yaseme? No, watu wamesubiria tukio kubwa la kiroho litakalomfanya athibitishe kweli huyu atakuwa mume wake. Wamesubiri hilo tukio la kiroho. Musa mwenyewe, Mungu mpaka aje kusema naye akawaokoa wana wa Israeli, alisema na Mungu miaka 40 baadaye. Pamoja na kwamba alizaliwa akatupiwa kwenye kisafina, akalelewa kwenye nyumba ya binti Farao, lakini Mungu alikuja kusema naye 40 years baadaye. Sasa unataka Mungu aje aseme na wewe huyu ndio mume wako, subiria miaka 40. Yesu ni mtoto wa Mungu. Kazi amezaliwa hivyo hivyo. Kazi amekuja kuianza akiwa na miaka 30. Wewe subiri, endelea kusubiria. Ninamaanisha nini kusema hivyo? Ninajua ninachokizungumza, napigana vita vya kiroho kumsaidia mtu mmoja hapa. Nisikilize. Ukitaka wewe kuolewa, wewe ukitaka wewe kuoa, wewe tafuta mtu anayempenda Mungu, oa. Akija kijana anataka kukuoa ukajua anampenda Mungu, olewa. Olewa. Hawa wanadamu wanakuwaga wa ajabu. Kama hamjui Mungu anaweza kubadilika muda wote akawa kituko. Mimi siwezi kufundisha watu hakikisha unamuomba sana Mungu. Kuna vitu vimeombewagwa lakini baadaye vimekuja kubadilika jamani. Hamkunisikia nilivyosema? Nasema na mtu mmoja hapa kukusaidia. Unapokaa kusubiria, wewe endelea. Kwa nini nasema hivyo? Na I am bringing you down into the natural. Na kurudisha ambako ndoa yako ndiyo itakapoishi kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini unaosimamiwa na nani? Na Mungu mwenyewe kupitia wewe. You are the king, you are the ruler of your life before you rule anything else. Sawa? Mti ukiwa mbaya na matunda yake yatakuwa mabaya. Ndoa ni tunda, mti ni wewe. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Kama mimi, mke wangu alinikuta nikiwa nahubiri hivi hivi, akanipenda nilikuwa mhubiri hivi hivi, kakijana katanashati au sio katanashati, nilikuwa navaa mayenu nahubiri hivi hivi.
Miaka mingi iliyopita. Haya, tuko naye, tumezaa watoto wakubwa wanaimba kanisani na nini, na hubiri hivyo hivyo. Kwa hiyo alipiga mahesabu akajua mimi naolewa na preacher. Sawa? Kuna mambo ambayo yakutegemea yatakuwa yanamtokea lakini hayamsumbui sana. Mojawapo ni nini? Kutolewa mifano hadharani wakati hujaulizwa. Wewe utaweza, sikitaenda kuumana huko chumbani. Wewe ukimwona hivi wewe jua anampenda Mungu sana. Wewe ukatolewa mfano hapo. Unasema lazima nitolewe mimi mfano. Hey, hey, hey. No, yeye namtolea mfano freely. Angekuwaga anakasirika, ningekuwaga nishaacha. Ili muelewe. Kwa hiyo nimezungumza nini? Mungu akikugeuza wewe, you become the blessing. You become a blessing. Usiwe bahati mbaya kwa watu wengine, fanyika baraka za watu. Sawa sawa. Sasa msichana unataka kuolewa, kijana anampenda Mungu. Mungu akupe nini zaidi ya kitu ambayo Mungu mwenyewe anakaaga huko ndani? Wanasema mpaka niombe kwanza. Huyu unayemuomba ameshakutangulia, anakaa ndani ya huyu jamaa. Wewe unataka kuomba nini? Ukitaka kumuomba Mungu akuoneshe mume wa kukuoa sahihi, omba kama unaenda kumpata kwa vijana ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu. Lakini kama ameokoka, anamjua Mungu, unamuomba Mungu nini? Kwa sababu hicho kitu unachokiomba alishakitanguliza yeye, anakaaga kule ndani. Kitakufaa. Na Biblia inasema wazi, kila kipawa cha Mungu ni nini? Kila kipawa kitokacho kwa Mungu ni nini? Ni chema. Hasa una challenge Mungu unamkagua. Hata wasichana hivyo hivyo, hata vijana hivyo hivyo. Wewe ukisema kwamba unajua wasichana sasa wanazingua sana bwana. Wanazingua sana. Hawazingui. Akishajifunza Mungu alivyo, sema labda anakuzingua kwa sababu unataka kumpeleka njia ambayo sio ya Mungu. Atakuzingua kweli, maana haijui hiyo. Lakini vijana, kwa nini nazungumzia mambo ya kuoa na kuolewa hivi? Kwa sababu moja ya tukio au moja ya jambo ambalo Ibilisi analitumia kuharibu vichwa vya watu ni ndoa. Huku kichwani mtazamo wa ndoa, aidha uishi kama Mungu anavyotaka, upigane vita vya rohoni ujiweke huru, au ukateseke nayo na itakumaliza. Naweza kutabiri ndoa. Ndoa ni mahali ambapo Ibilisi kawekeza mamilioni ya dola. Hakuachii hivi hivi kwenye ndoa. Yaani mume uko mko ndani ya nyumba, mume anaweza akaja tu amechoka, akaingia tu chumbani hivi moja kwa moja akaenda kulala. Unajiuliza, huyu mwanamume ananionaje? Alinioa nini? Ananipita tu kama anijui. Nini? Nati zinaanza kufunguliwa huku kichwani. Unaanza kuona mwanamume huku kichwani. Haya, wakati mkiwa mnapishana na mme wako, hebu jaribu kusoma Biblia kama utaielewa. Eti unaweza ukaomba ukazama. Ukizama ujue umezama na machozi ya uchungu. Wale wanaoliaga wa mama kwenye vituo vya maombezi. Lakini kuzama machozi ya furaha hutayaona. Neno la Mungu sasa, Biblia utaisoma. Utaiwekaga tu kwenye kwapa mpaka itapata harufu za kwapa, utaisoma. Usomi. Sasa uone kwamba ni mpango wa shetani kukuzuia usimjue Mungu. Huoni hivyo? Lakini tusiposema haya tunaonekana tunajifunza tu kitabu cha Ufunuo na nini na nini, kwani kimesema hakijaongelea hayo mambo. Mimi ndio nakwambia Yesu ameongelea mtu. Mtu akiwa sahihi, hata kitu chake anachokifanya ikiwemo ndoa kitakuwa sahihi. Sio kunyanyasana tuko ndani ya nyumba mpaka wewe unafikiria kwa nini watu wengi wanashabikia mpira? Wanashabikia mpira kwa sababu wanakwepa kurudi nyumbani. Anaujua moto wa mke wake ni wa gesi. Sio hapa, ni kule Babati.
Wakija kuongea na vijana sasa, wanawaambia wewe unataka kuoa, unajua maana ya ndoa wewe, lakini ndio maana vijana nao hawaoi sasa. Naona watu wamenyamaza, wananiangalia, wanasema huyu jamaa siamalize tu, maana mwisho atayasema na ya kwetu. Siyasemi ya mtu hapa, nasema ya kimungu. Sawa sawa, ya kimungu. Ukikuta mtu ametengenezwa na Mungu huku ndani, hata akikasirika anajuaga kujirudie mwenyewe, ana springboard ndani ambayo wage inaenda wa inarudi, hafyatukagi kimoja. Lakini kuna njemba akishakasirika anakuwa kama amevuta msokoto wa bangi, haelezeki, huwezi ukamuelewa, huwezi hata ukimjaribu kumuongelesha, sasa ukae tuongee, naambia nimechoka na maneno yako bana. Niache. Anatoka zake kama anatembea tembea nenda kwenye kibanda cha mpira, angalau nikapoteze mawazo huko. Haya, mnanishangaa, unasema kwa nini umeamua kusema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu hivyo ndio vitu vinavyozuia watu kukua katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.